Idadi ya wapiga kura. Idadi ya wapiga kura mnaikumbuka? 400 na ngapi? 477. Idadi ya kura katika tarafa ya Kusini zilikuwa kura 472. Idadi ya kura, achana na idadi ya wapiga kura. Kuna idadi ya wapiga kura na idadi ya nini? Kwa kuna watu wa kupiga kura, sio waliondoka, sio walifanyaje. 470 na ngapi? Na mbili. Kura zilizopigwa ni 472. Kura halali ni kura 409. Nawaambia msitiki nje, oh. Kura zilizoharibika kura 63. Na msikitike kweli kweli. Kura zilizoharibika ni kura 60 na, yani pamoja na busara na kila kitu tumepata kura 63 zimeharibika. Kitu ambacho ndugu zangu, hali hii ikienda hata kwenye uchaguzi mkuu tutapata tabu sana. Kama hujui si unauliza. Jamani, hatujasema mtu atie tiki kwenye kiboksi asitie tiki sehemu nyingine. Jamani, hao sijasema. Sasa jamani, imekuwaje? Mwingine anaandika namba, mwingine anaandika maoni, mwingine anatia tiki na pitiliza, mwingine anatiki kwenye jina. Jamani, kwa hiyo tumeharibu kura 63 katika tarafa ya Kusini. Yaani hizo mpaka wagombea wenyewe wamesema kweli hizi jamani, kweli zimefanyaje? Zimeharibika. Ndio msikitika kweli kweli. Haya, twende sasa kazi. Mgombea namba 8 Shambu Ali Rashidi alipata kura ambazo
No.
Halo. Mgombea namba 8 Shambu Ali Rashidi alipata kura hamna. Sasa mimi natangaza nyinyi mnasema. Yaani maana yake ni kura sifuri. Hazikutosha jamani. Sawa? Mpigieni makofi mengi. Haya, mgombea Amina Hatibu Mahadhi aliweza kupata kura 3. Mpigieni makofi mengi. Makofi hayatoshi jamani. Haya, mgombea namba 3 Tabia Ali Kiwambe alipata kura 7. Pigeni makofi mengi. Kati ya kura halali 409. Haya, mgombea namba 7 Zainabu Shahadadi Mohamed alipata kura 22. Makofi mengi. Mgombea namba 1 Sauda Ali Matari alipata kura 18 kati ya kura 409. Makofi pia kwake. Haya, 18, kura 18. Mgombea namba 2, si ndio mama? Tunaenda sawa. Mgombea namba 2 Aidani Athumani Ali alipata kura 103. Makofi mengi. Haya, mgombea namba 4 Arafa Ahmed Kisera alipata kura 117. Makofi mengi kwake. Haya, mgombea namba 6 amepata kura 142. Makofi mengi kwake. Sasa basi, kwa mamlaka niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, namba 6.
Mgombea namba 6 anaitwa Mwema Ahmadi Mgeni, ndio amepata kura 142 kati ya kura 409 zilizopigwa. Kwa mamlaka niliyopewa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani kupitia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, napenda kumtangaza aliyeongoza kwa kura za maoni na mwakilishi wetu wa tarafa ya Kusini, ndugu Mwema Ahmadi Mgeni mwenye kura 142. Naomba usimame wakuone, mpigeni na makofi. Tutapata muda baadaye kama muda utaruhusu. Hivyo basi hawa waliobakia, aliyefuata kwa kura ni Bi Arafa Ahmed Kisera kwa kura 117, naye apigiwe makofi tena. Anayefuata kwa kura ni Bi Haidani Athmani Ali aliyopata kura 103. Mwingine anayefuata hapo ni Bi Zainabu Shadad aliyepata kura 22. Mwingine anayefuata hapo ni Bi Sauda Ali Matari aliyepata kura 18. Mwingine anayefuata ni Bi Tabia Ali Kiwambe aliyepata kura 7. Mwingine anayefuata ni Amina Atibu Mahadhi aliyepata kura 3. Na mwingine anayefuata ni Bi Shambu Ali Rashidi aliyepata kura 0. Makofi kwao. Ndugu zangu,